Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, pia ku like, ku comment na kushare. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu maana ya ndoto mbalimbali. Kuna ndoto nyingi sana ambazo tayari na kuisha zielezea, lakini leo ninaenda kuzielezea ndoto mbalimbali. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna ndoto nyingi ambazo naenda kukufunulia kwa siku ya leo. Basi uwe na mimi hapa ili uweze kuelewa maana ya ndoto mbalimbali. Kama bado hazijakupata basi utakuwa unazielewa pindi ukizipata, lakini kama tayari umeshazipata basi itakuwa vizuri kujua maana yake. Ndoto ya kwanza hapa, endapo ukiota mnyama, yani ukiota wanyama, kama ukiota wanyama wanakukimbiza, mnyama wa aina yoyote au akiwa ni mnyama mkali, basi inaashiria mashambulizi ya kipepo, yani nguvu za giza zinajizatiti dhidi ya maisha yako. Kwa hiyo ukitokewa na ndoto hivyo ujue unapata mashambulizi ya kipepo. Cha msingi ni kumrudia Mwenyezi Mungu, kusali ili kukemea hizo aina za ndoto au mambo ambayo yanaweza akawa yanakufuatilia. Lakini ndoto nyingine, endapo kwenye ndoto yako ukaona damu, inakupa ishara ya kuoneshwa hali ya hatari mbele. Inaashiria kifo, ajali kwa mama mjamzito au ishara ya kuharibika mimba kwa mama mjamzito. Ndio utaona unaona damu katika njozi yako au ndoto yako. Endapo ukiona nyuki, hapa nimekwambia nitaongelea ndoto mbalimbali, kwa hiyo naenda nazichanganya. Endapo ukiona nyuki katika ndoto yako, inakupa ishara ya kuona mtu au ukiona mtu amezingirwa na nyuki, ni ishara ya kushambuliwa kiroho na kutofanikiwa kimaisha. Pia inatakiwa mrudie Mwenyezi Mungu wako na uombe na uikemee, kwa sababu inakupa ishara mbaya. Lakini pia ukiota unaoga, yani kuoga, ishara yoyote ya kuoga inakupa ishara ya utakaso wa kiroho. Kwa hiyo ni ndoto nzuri kwako, inabidi uifurahie kwa sababu inakupa ishara ya utakaso kiroho. Lakini ukiota paka, paka aina yoyote katika ndoto yako, basi inakuwa ni ishara mbaya. Inaweza ukawa ni mtu ambaye unafuatiliwa na wachawi, kwa hiyo inatakiwa kuikemea kwa sababu sio ndoto nzuri. Basi tena ukiota kuibiwa taji, unaibiwa taji, maana yake inaonyesha kupoteza umaarufu na kurudi nyuma. Pia inaweza kuashiria kushushwa cheo au wadhifa ofisini katika nafasi uliopo, au kushuka kiuchumi au kisiasa. Lakini pia ukiota umefungiwa mlango wako wa ofisi, ni ishara kupoteza kazi, ni ndoto mbaya inatakiwa uikemee. Lakini ukiota jeneza, ni roho ya umauti inayofuatilia maisha yako au watu wako wa karibu, ni ndoto mbaya inatakiwa kuikemea na kumwomba Mungu aweze kukusaidia hicho kitu kisikutokee, kwa sababu ni ishara mbaya. Lakini ukiota unadaiwa deni, ni ishara ya kudorora kiuchumi, ni ishara mbaya sana kama utaota unadaiwa deni katika hiyo njozi yako. Pia ukiota unamuona punda katika ndoto yako, inaashiria yani inakupa ishara ya ugumu katika hayo maisha yako. Pia ukiota kuvua samaki, unavua samaki, ni maono ya kuhubiri Injili. Unapewa maono kwamba wewe unatakiwa kuhubiri Injili au unatakiwa kufanya vitu vya kumpendeza Mungu. Ukiota unavuna, kufanya mavuno ya aina yoyote, ni ishara ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiota nyumba tupu, inakupa ishara ya hali ngumu na umaskini katika maisha yako. Ukiota unapoteza funguo, ni ishara ya kufungiwa baraka zako. Lakini pia ukiota umeshikilia funguo nyingi, ni baraka ya fursa nyingi sana katika maisha yako. Kama mpendo wangu bado hujabonyeza alama neno subscribe, please kumbuka kubonyeza hiyo alama ili uendelee kunisupport. Pia utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati, na pia tutakuwa pamoja na zaidi na zaidi, tutakuwa pamoja katika Vipindi vingine. Niwakaribishe sana ambao mnaendelea kurudi na kuwa na mimi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kuwa pamoja na mimi, na karibuni kuendelea kujifunza zaidi na zaidi katika vipindi vijavyo.